Baada ya kupata taarifa kwamba kuna kiwanda kinachochakata mazao ya uvuvi bila kufuata sheria yoyote ambayo inasimamiwa na wizara yetu. Na kwa sababu hiyo tulipofanya ukaguzi wa ghafla siku ile tukakuta shughuli zinaendelea, tulifunga eneo hilo tufanye mchakato wa kiserikali ili kwamba utaratibu wa kisheria baadaye ufuate, ikiwemo na pia mmiliki au mwendeshaji wa shughuli hii kufikishwa mahakamani.
Kwa nini unahifadhi samaki humu ndani?
Nahifadhi samaki humu ndani kwa sababu maeneo kwanza ya kuhifadhi samaki yamekuwa sasa hivi ya tabu, umeona? Na huyu mzee amejitolea kusema bwana, nitahifadhi samaki, umeelewa? Kwa hiyo tunakuja tunaleta samaki wetu na yeye tunamlipa storage yake.
Lengo kubwa ni kwamba kuna uvunjifu wa sheria hasa katika mazao ya baharini kama mlivyosikia awali, lakini nimekuja na jopo langu wale maaskari kwa ajili ya usalama katika eneo hili, kwani kuna mambo mengi katika masuala ya usalama. Mnaweza mkaja hili, lakini pakaja na watu wengine wakataka kufanya vurugu. Kwa hiyo sisi tunajaribu kufuatilia sheria ifuatwe, tunalofuata hapa lifuatiliwe vizuri, kazi ifanyike vizuri, tujumuike na wenzetu wa kutoka fisheries